Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
La namna gani kwa upande wako ikiwa ni msimu wa pili huu?
Kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa tuanze kwa kuwashukuru na kuwapongeza mashabiki wa Simba. Wamefanya kazi kubwa ya kuja Benjamin Mkapa. Sio jambo dogo kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Ukisikia 60,000 unaona kama watu fulani wachache hivi, lakini huu uwanja kabla, yani wakati watu wananunua tiketi ni kama unatanuka hivi, yani kama puto fulani hivi, yani unaona haujai. Lakini kwa mashabiki wa Simba, na tulisema tunataka safari hii kuionyesha dunia ya kwamba Benjamin Mkapa ni uwanja mdogo, na kweli yani ndani ya siku 3 tiketi zimekwisha, watu wakaanza kuhaha kutafuta tiketi nyingine. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, rais wa heshima wa klabu ya Simba na management ya klabu ya Simba, tunawapongeza na kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa ushujaa ambao wameufanya. Kujaza Benjamin Mkapa siku 3 kabla ya tukio sio jambo dogo. Yaani kuna watu wengine walikuwa nasubiri siku ya mwisho wanunue tiketi, safari hii imekuwa tofauti. Safari hii tiketi zimemalizika mapema kweli kweli, na hii ni kutokana na kiu waliokuwa nayo mashabiki wa Simba. Niwapongeze na tuwapongeze, na haya ndo tunataka yawe maisha yetu, maisha yetu ya kununua tiketi mapema, maisha yetu ya kununua tiketi kabla siku ya tukio. Niseme tu wametuheshimisha, wametufanya tujione ya kwamba tuko sehemu salama kuwa na mashabiki kama wao.
Tumeona Mheshimiwa Rais leo amekuja kwenye shughuli ya kwenu. Kama msemaji, umejisikiaje leo Mheshimiwa Rais? Na ameonekana kama amefurahi kabisa.
Ulitaka mama sifurahi. Amekuja kuungana na wananchi Simba Sports Club. Amekuta tamasha limetaradadi, amekusha watu wamefurahi. Tumemkaribisha kwa heshima na mapenzi makubwa. Kwa nini asifurahi? Amewakuta watu wake wana raha kweli kweli, amewakuta watu wake wana enjoy maisha, amekuta Simba Sports Club. Kwa nini asifurahie? Na yeye mwenyewe mlimsikia anasema mimi ni shabiki wa Jaza nafasi iliyobaki wazi.
Simba.
Sisi Simba tumejaza nafasi iliyobaki wazi. Yote kwa yote tunamshukuru vile vile Mheshimiwa Rais kwa kukubali wito wetu. Ana kazi nyingi, ana majukumu mengi, lakini amekubali kuja kuungana na Simba Sports Club kwa sababu ya heshima ya tamasha letu. Tamasha letu ndio tamasha bora barani Afrika, tamasha pekee ambalo watu wanalipa viingilio wanaingia, tamasha ambalo halina vurugu, tamasha halina fungulia mbwa, tamasha watu waruki ukuta, watu wameingia kwa ustaarabu. Kwa nini mama asije?
Ukuta wa Yeriko leo umeonekana, lakini vipi kuhusiana na MVP ambao wako wawili, kuna Onana na mwingine pia?
Yeah. Ni huko tunakuelekea ni leo mmemwona Onana eh?
Yes.
Sasa Onana pale amecheza kwa 2% ya uwezo wake. Bado tunamdai 98%. Onana sio yule my brother. Yule Onana atakuja kufanya balaa kubwa. Kwanza ana utulivu, ana exposure. Yaani akishika mali ni kama wewe unavyoshika tonge, unakuwa huna papara. Unatulia, unakula, unatafuna, unameza na maji. Ndio Onana. Akishika mali anaiangalia, anaweka taratibu yani. Yule Che Malone Fondoh ndo hatari kweli kweli. Kwanza habutui. Mali ya juu anachukua, ya chini anachukua, anamgeuza mtu, anaondoka. Anapiga pasi elekezi, anafundisha. Sasa ukuta wa Mererani ndo hatari kabisa. Inonga Baka. Kwa hiyo tuna ukuta ulioshiba. Afu Shomari Kapombe amenkosha kweli kweli. Alikuwa anachukua, anaondoka, anaacha mali, yani ni gwede gwede. Dani Shabalala, alafu katikati pale. Sijawahi kuona katika maisha yangu mpira unakata kona. Leo nimemwona Fabrice Ngoma ametoa pasi imekata kona. Wow! Yani kama vile pale Chalinze gari inakata kona, wa inaelekea Moshi.
Moshi.
Ile kona ile ndo mpira umekata kona ile. Yani ni hatari nyie.
Naelekea Tanga kwa ajili ya Azam Sports Federation Cup na tayari tumeona wachezaji hawa. Mnaona mna kombe la ambalo mmelipoteza misimu miwili, mnaenda kulichukua.
Tunakwenda kuchukua ngao ya hisani. Urefu sana Mavara. Tunakwenda kuchukua ngao ya hisani. No discussion. Tunanyoa Singida ya Singida kututishia sisi Simba.
Na hapo pia kwenye shirikisho pia.
Huyu bwana huyu. Singida kutuletea sisi mjadala. Hii ni Simba Sports my brother. Alafu sio Simba ya kawaida, Simba yenye matamanio, Simba yenye shauku, Simba yenye mahitaji, Simba ya moto.
Simba ya mataji mzee, hakuna kitu tutaacha hapo mbele. Tutakula kuanzia, sijui nikwambiaje, tutakula kuanzia alizeti na wadudu wengine wote tutakaokutana. Sisi ndio Simba Sports.
Sisi
Nakwenda kuchukua ngao ya hisani. Full stop. Swali jingine.
Msemaji, tumalizie. Mashabiki wameitika, jambo limekuwa lenyewe. Ujumbe upi unaopeleka kwao na kwa watu ambao pengine walihisi jambo litafana?
Huyo ni mtu mwehu ambaye anaweza akafikiria kwamba jambo la Simba haliwezi kufana. Jambo hii ni tamasha la 15. Simba Day imezaa matamasha mengine yote. Tunajua nini cha kufanya, tunajua kitu gani tufanye ili watu waendelee kuvutika. Usitegemee tamasha itakuja kudoda. Haya matamasha ya juzi juzi yaliyoanzishwa siku mbili tatu, mabonanza haya ya kula tushibe, ndio ya mara na doda mara na changamka. Lakini Simba Sports Club, my brother, usitegemee matamasha yetu ya Simba Day ya kadoda, sababu kwanza watu wanamvuka, na sisi lengo letu ni kulifanya hii tamasha kuwa tamasha bora zaidi barani Afrika. Kila mtu atamani kuja kushiriki Simba Day, na tayari tumefikia huko. Unapofika msimu wa Simba Day, kila mtu anaomba Simba Day, naomba nishiriki Simba Day, nataka Simba Day. Kwa hiyo tunakwenda kulifanya hii tamasha kuwa moja kati ya tamasha makubwa kweli kweli. Yaani hapa tulipo hivi sasa tunaendelea kuiongezea thamani na ubora Simba Day.
Wananchi nyuma yako hapa anasikiliza burudani ya maneno.
Amekuja kula nchi na yeye.
Kuna uzinduzi kesho.
Wa mkanda wa harusi.
Wanaigiza.
Wa documentary bwana.
Zawadi.
Sema picha yako imenoga, semaje hilo?
Ni hatari hiyo.
Hicho kispika ilikuwa buza hiyo kwenye uzinduzi.
Mbalimbali.
Sehemu mbalimbali.
Ili kwa kuku
Spika hiyo.
Sema logo yako ya Afrika hiyo.
Asante Mungu.
Eh.
Semaji la kazi.
Na zawadi yangu. Mimi nimetokea Dodoma. Umeona? Na zawadi yangu kwa shabiki, kwa semaji la CAF. Kwa sababu gani nimeamua kutoa zawadi? Nimeamua kutoa zawadi. Haijawahi kutokea ndani ya siku tatu uwanja unajaa. Msemaji yoyote hapa Tanzania, walikuwepo wapiga miluzi, midomo nini na nini, lakini wamefunikwa na kichwa. Kwa hiyo sasa mimi nimeamua huyu, mimi naishi Dodoma, nimeamua huyu semaji la CAF lenye akili, linalotumia akili nyingi, acha porojo nyingi, linawaangalia tu, linawapimia, linakuja kuweka kitu. Wameitika siku tatu na uwanja mpaka limekodi viwanja vingapi?
Twende kwenye zawadi hapo.
Zawadi natoa kiwanja Dodoma.
Watu wewe.
Natoa kiwanja Dodoma. Awe jirani yangu huyu, natoa kiwanja na namba yangu, kama uliza yoyote, uwe nchi Marekani wapi, nipigie simu niulize ulitoa kile kiwanja. 06 0655 62 49 66 0655 62 49 66. Natoa kiwanja Dodoma, aishi Ikulu.
Kiwanja kipo wapi?
Kipo sheli mbili. Kipo sheli mbili Dodoma pale. Ni mjini pale pale. Ni mjini pale pale. Hiyo hiyo ndo nimekuja nao zawadi ili awe jirani yangu, anakuja anazunguka pale ananipa habari za Simba, nimelala vizuri.
Semaji.
Iko hewani. Imezima chaji tu sasa hivi. Iko hewani. Baada ya muda piga simu.
Muhimu kupatikane.
Muhimu. Ndio.
Ili nije nibadilishe hati nimiliki hicho kiwanja.
Haina noma.
Hao watu wa Simba wanaga mgogoro. Wewe Huyu mtu amenyooka.
Ndio. Nimetokea Dodoma. Nimetokea Dodoma, sio kwamba naishi. Nimetokea Dodoma, kesho naanza kugeuza na utaratibu kama na namba hiyo hapo.